Muungano wa upinzani Azimio unamtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei kujiuzulu kufuatia mauaji ya kijana Rex Kanyike Masai na mtu ambaye anayeshukiwa kuwa afisa wa polisi wakati wa maandamano ya Alhamisi hapa jijini Nairobi dhidi ya mswada wa fedha mwaka huu. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani vilevile wamemtaka Koome na Bungei wafunguliwe mashtaka baada ya kujiuzulu kwa kushindwa kulinda waandamanaji waliokuwa wakiandamana kwa amani. David Muthoka anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya Rex Kanyike Masai kupigwa risasi ya mauti na mtu anayeaminika kuwa afisa wa polisi wakati wa maandamano ya Alhamisi katikati ya jiji la Nairobi dhidi ya mswada wa fedha, viongozi wa upinzani wamelaani vikali mauaji ya Rex.
Rex, like all his comrades, was peaceful, unarmed, and non-violent, but he was senselessly gunned down by a police bullet. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law.
Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wa upinzani wametaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei wafunganye virago vyao na kuondoka ofisini kutokana na mauaji hayo. Aidha, wametaka Koome na Bungei kufunguliwa mashtaka mahakamani kwa kutolinda maisha ya waandamanaji walio na haki ya kikatiba.
Koome, we know that you are vicariously liable to the murder with malice aforethought of one Rex, and therefore you must resign, and the DPP must institute a criminal charge of murder against your person.
Haya yanajiri wakati viongozi hao wa upinzani wamefichua kuwa wanapanga mchakato wa kumtimua Ikulu Rais William Ruto kwa kuwawekea Wakenya mzigo zaidi wa ushuru mabegani kupitia mswada wa fedha wa mwaka huu.
Just the way he has pushed this draconian bill down the throats of Kenyans. He has pushed that decision to deploy to Haiti against court orders. There are things that he has done in blatant violation of our constitution that constitute grounds for impeachment. So we want to make it very, very clear that as a coalition, working with the LSK and other interested parties, we are working on it.
Vilevile wametoa wito kwa waandamanaji vijana maarufu kama Gen Z kuanzisha michakato ya kuwatimua ofisini wabunge 204 waliopigia kura mswada huo bungeni siku ya Alhamisi.
To the 204 traitors, Kenyans know your names, your homes, your relatives, your businesses, and your mobile phone numbers. More importantly, they will use all constitutional means available to eject you from the august house.
Katiba inasema kuwa wabunge wanaweza kufurushwa tu baada ya kumaliza angalau nusu ya hatamu zao. Muungano wa Azimio umesema kuwa utazidi kushirikiana na waandamanaji vijana Gen Z kupinga sheria ambazo zitaongeza gharama iliyo juu ya maisha na vilevile kupinga ukiukaji wa haki za kibinadamu. David Muthoka, KTN News, Nairobi.